Tumerejea tena hapa na wakati huu tunataka kwenda kuangalia kuna chochote kilibamba. Kama hakijabamba basi tunaendelea na habari nyingine, ila kama kipo basi tutaambiwa hapa na Ali Bakari. Ali Bakari leo kanipigia full black. Unajua ukiwa white afu unapiga full black unapendeza. Sasa ukiwa na kama mimi hivi mtihani kidogo ukipiga full black.
Au kama Chidi.
Yule anaweza kakataa, unajua Chidi anaweza kama mweusi afu akakataa kwamba sio mweusi.
Akakataa.
Karibu.
Asante sana. Ulikuwa unauliza kama zipo zilizobamba kiukweli katika mitandao ya kijamii, na kwa sababu wewe ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii bila shaka yoyote zitakuwepo tu zilizobamba. Imekuwepo jana kuanzia majira ya alasiri jioni hivi zikawa zinasambaa habari nyingi kuhusiana na huyu bwana aliyekuwepo katikati hapa, Fadlu Rahman Davids, ama sio eh?
Kocha.
Kwamba hivi na vile hivi na vile hivi na vile, lakini baada ya taarifa kuzagaa nyingi, Ahmed Ali ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports, yeye anasema mazoezi ya kujiandaa na ligi ya mabingwa Afrika yanaendelea hapa Botswana. Hakusema neno lolote.
Yaani wewe sasa tumia akili yako.
Wewe jiongeze mwenyewe, na kwa namna picha ilivyo wewe utaamua mwenyewe kwamba yale unayoyasikia huko mitandaoni ni kweli kwa mujibu wa picha hii. Haya ni mazoezi ambayo yamefanyika jana huko Botswana ya Simba Sports kuelekea katika mchezo huo.
Na Ngoda amelike pale.
Ngoda amelike eh?
Ngoda
Hapo chini kabisa amelike.
Lakini kuna comments pia wanasema wamepita makocha wengi wa Simba ila huyo Fadlu namkubali sana. Semaji kama uko karibu na huyo kocha mwambie afundishe hao wachezaji jinsi ya kuchop mpira. Kama uko karibu na golikipa, jamani nasikia kuumia wachezaji. Una chop.
Hiyo chopo yenyewe simuone ilivyoandikwa.
Hapo hiyo message kwa Kibu hiyo.
Kwa Kibu Denis.
Na yupo hapo.
Ilikuwa one against ile ilikuwa one against one mda mnaita ile.
One against one.
1v1.
1v1.
Ndo
Ndio hivyo hivyo, tafsiri yake
Ndio hiyo
one against one au one on one.
ndio hiyo.
One.
On one.
On one.
Sawa, yes, hawa ni Young Africans. Wameweka picha katika ukurasa wao, wanasema mwenyekiti wa klabu ya Petro de Luanda ya Angola Thomas Faria leo asubuhi amemtembelea, ilikuwa jana, amemtembelea rais wa klabu ya Young Africans na mwenyekiti wa Umoja wa Klabu Afrika tunasema hivyo, Hersi Saidi kwenye kambi ya klabu yetu hapa Luanda, Angola, katika hoteli ya Protea. Lakini umelike eh?
Nimelike. Nimelike pale chini.
nimekuona Kabombe.
Umelike Pascal Kabombe huyu hapa lakini pia naweza nikamwona huyu hapa Musa Kawambwa. Pascal na suti, koti lake hapa ametia suti mtu wa maana kabisa.
Ndio. Tunafukuzana na Ngoda.
Lakini kuna swali hapa, admin form 6 napata wapi kama hizo? Nafikiri aliyovaa rais wa Yanga hapa.
Presida, watajibu.
Naulizwa hapa. Lakini nikwambia tu Pascal Kabombe na Kinga Mkono, lakini pia Muro, ni kwamba huyu mwenyekiti sijajua kwamba kumetokea nini kule Rwanda.
Naam.
Nimepita katika peji ya wale Wiliete ambao ni wapinzani wa Young Africans. Nako kule kuna video ametoa tamko bila shaka la kuwaunga mkono wenzao, ametumia lugha ya huko. Kwa hivyo comments zipo nyingi sana za Watanzania.
Kapita kote kote.
Naam.
Kwa kaja Yanga kaenda kule.
Ili sio unajua haya mambo mimi nafikiri alicheza na akili kwamba isije kwamba nimeonekana kwa wapinzani wa wenzetu.
Saikolojia.
Sije kaonekana kama nimepeleka labda siri kupeleka pale. Ama sio eh?
Yes.
Haya, tutoke hapo twende katika ukurasa wenyewe sasa Wiliete. Wanasema kwamba kule kusubiri kumekwisha, na leo katika dimba la Novemba 11 ama tunahitaji ndio hivyo hivyo. Ile dimba tunalihitaji.
Onshi de Novembro, yani Novemba 11.
Onshe. Novemba.
Na ni kwa sababu ya tarehe ya uhuru wa Angola.
Angola eh?
Yes, yeah.
Sasa wanasema the party will begin. Kama vile sherehe ndio itaanza hapo, si
Sherehe ndio inaanza.
Alafu wala comment wote wa Bongo.
ndio eh?
Na hiyo ni tafsiri ya hiyo lugha ya Kireno iliyoko hapa.
Yes, of course.
Vai começar a festa. Yeah, yani shughuli ile ya kuburudika
Bwana we.
Ndio nataka kuanza.
ndio inaanza, kwa sababu começar kwa Kiingereza ni commence, yani ile to start. Kwa hiyo hata Kireno wanaitumia hiyo.
Yeah, yes.
Na sherehe ndio hiyo festa. Ndio maana Kihispania fiesta.
Yeah, okay. Ndio maana mpo hapa.
Sio kwa bahati mbaya.
Lakini sio kwa bahati mbaya. Lakini cha kufurahisha zaidi, kwanza hawa Wiliete wametumia fursa ya Young Africans. Ukipita katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, yes, na wame posti ni nyingi sana kuhusiana na mchezo huu wa leo.
Wako Waswahili watupu nilipita. Kinachoshangaza mimi huko Ali, kuna maneno wa Bongo wanawaambia watu wakati wa Kiswahili hawajui.
Hawajui. Basi ndio hivyo wanasema hii ni posti ya 30 sasa wanangu. Yaani watu Kwamba hawa jamaa ni kuposti tu kuelekea katika mchezo wa leo. Yes, tutoke hapo sasa tuende katika posti nyingine. Sasa tumerudi nyumbani na kama unakumbuka jana tulikuja na posti hapa ya Mashujaa wakisema ya kwamba wanaenda kuwakumbusha JKT Tanzania, waliwaita makuruta kama mnakumbuka. Na wenyewe Mashujaa JKT Tanzania baada ya kufanikiwa kuondoka na pointi moja ama alama moja, wanasema mchezo umemalizika, JKT Tanzania tukicheza mpira mkubwa sana ugenini. Leo tulikuwa tunatoa darasa kwa wapinzani wote, kichapo cha kizalendo kinaanza rasmi mechi ijayo. Ya jana wameshindwa kuchukua pointi 3, wamechukua moja.
Kwa hiyo
Kwa hivyo mechi ijayo ndo wataanza na kichapo cha Khalidi
Yes.
umeona
Chukuchuku, huyu ni afisa habari wa KMC, anasema mnaendaga mechi 6 mfululizo sare, mnaendaga mechi 6 mfululizo sare, tunawajua nyewe.
anasemaje? Tunawajua nyie. Basi wani usidanganye umma.
Na anatamba kwa sababu KMC sikaanza kwa ushindi.
Kwa ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, au sio? Yes, tutoke hapo tuende katika posti nyingine kwenye tuone kuna nini sasa. Wenyewe Mashujaa bwana ni kama wameachana na yale yaliyopita katika mechi ile ya jana. Wameweka posti kuelekea mchezo wao unaofuata. Wewe unafikiri utachezwa tarehe 21 kwa maana ya Jumapili bila shaka. Kama sio?
Cheza na Mtibwa.
Wanasema ni muda wa kuwavuruga walimamiwa. Sasa picha unaweza kuona huyo
Tobias.
Tobias Kifaru, Liga la Mwike.
Tobias Kifaru.
Ligela Mbwike.
Msemaji mkongwe kweli kweli.
Anachungulia kama kuna maneno anasema hivi.
Anasema mbona sielewi ninachokiona au nimepotea njia? Kuna alama ya kujiuliza.
Kwa sababu bwana nyani kichwa kakalia chini.
Akipo.
Sokwe.
Sasa ndio maana
Soko kaficha kichwa.
Kichwa kiko chini.
Kwa hivyo huko haonekani kama ana kichwa.
Alafu Soko mwenyewe yuko chini huko anamcheka, amemtolea ulimi.
Alafu anasema kuna NB hapa, Watanganyika tuujaze uwanja ili tuwaoneshe kichwa kilipo. Lakini hayo ni mambo ya Mashujaa. Sawa jamani.
Fanya vizuri sana huyo jamaa.
Mashujaa yani kiukweli
Kwenye peji yao wako sawa sawa.
yani wapo vizuri. Tumekuwa tukiwapongeza mara kwa mara na waendelee kufanya hivyo kwa sababu wanatuburudisha.
Na kabisa.
Tutoke hapo tuende katika posti nyingine kwenye tuone kuna habari gani sasa. Mtibwa Sugar ambao ndo hawaelewi elewi kutokana na ile posti ya Mashujaa wenyewe jana walizindua jezi bwana.
Ndio na yes.
Wamezindua jezi mpya, wanasema jezi ya michezo ya nyumbani msimu wa 2025-26 kama mnavyoiona hapa, lakini kuna maelezo kidogo kwa haraka haraka. Wanasema jezi ya nyumbani imesanifiwa kwa mistari ya kijani na nyeupe, bila shaka ni hii na hii hapa, si ndio eh?
Naam.
Sasa anasema ikikumbusha jezi ya Mtibwa Sugar msimu wa 2015-16. Safari hii mistari hiyo imepewa muundo wa kipekee ikiandika neno Mtibwa. Kwa maana kwamba hiyo mistari inaandika neno Mtibwa. Usanifu huu unaendana na kurejea kwa kishindo kwa timu ya Mtibwa Sugar kwenye ligi kuu kwa msimu wa 2025-26.
Ukiangalia kwa makini.
Kwa hivyo 2015 kwa 2025-26.
Na hapo kwa kuwakumbusha watu, huo msimu kwa nini ulikuwa wa kimafanikio na jezi hiyo ndio inasadifu.
Yes.
Ni msimu walicheza fainali ya Mapinduzi na URA pale Zanzibar.
Okay. Yes.
Mtibwa wakiitoa Simba nusu fainali, URA waliitoa Yanga.
Yes.
Kwa hiyo atakumbukwa miongoni mwa midfielders bora, Mungu amrehemu, ni marehemu sasa hivi, Ibrahim Rajab Jeba.
Yeah. Jeba.
Yes.
Yeah. Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko.
Amin.
Haya, hao ni Mtibwa Sugar. Tutoke hapo tuende katika posti nyingine tunye Mbeya City wamefurahi. Baada ya kufurahi wameweka posti wanasema kwenye mji wao kuna kijiji chetu. Ndio kauli mbiu ambao wanasema timu ya kizazi kipya. Wanasema hivyo. Lakini maswali ni jezi. Comments ukiona hapo
Watu wanaulizia jezi.
Hata Mtibwa umeona kuna comment hapo ali.
jezi watu wanaulizia.
Mtu anasema
Watu wanaulizia jezi.
Yes.
kuna mtu ameandika pale, jezi tunapataje? Mbona hamjibu? Au admini ni roboti?
Amjibu. Yes, ni kweli.
Umeiona hiyo comment hapo?
Bwana we ni bwana, nashukuru kwa kunikumbusha, lakini pia
Kwa hiyo Mtibwa Mbeya City muambie watu wenu.
sio hata JKT Tanzania jana tulikuwa tunazungumzia
Na timu nyingi
Yes.
watu walikuwa yes,
za swala jezi.
Naam, tuendelee.
Timu nyingi unajua unapotangaza jezi itangaze vizuri.
yeah. Miaka 33 sasa, amezaliwa mwaka 1992. Kwako Pascal Kabonge.
Shukran sana, huyo ni mwenzetu Ali Bakari akitupitisha katika zile zilizobamba, lakini ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukitufuatilia. Nimetumia message na veterani mmoja, mchezaji wa zamani wa timu ya Majimaji, yuko Madaba pale Songea, anaitwa Yomba Yomba. Anasema huwa hakosi kutazama kipindi cha Viwanjani.
Rejea tena katika Viwanjani mara baada ya mapumziko hayo mafupi. Lakini kwa utaratibu Viwanjani kila siku ya Ijumaa huwa kuna mahojiano maalum na mdau yoyote ule ambaye kwa namna moja au nyingine anahusika na mpira. Anaweza kawa ni kocha, anaweza kawa ni mchezaji, anaweza kawa ni shabiki, anaweza kawa ni kiongozi wa kisiasa au wa taasisi nyingine, lakini kwa namna moja au nyingine anashiriki kwenye michezo kwa hali tofauti, sio kwa kucheza tu, kwa mambo tofauti tofauti. Na kwa Ijumaa leo mwenzetu Rosemary Timzo Karugira, Beautiful wa Kanyigo, karibu kabisa kule na Mtukula, yeye amefanya mazungumzo na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Senior Assistant Commissioner of Police, kwa kifupi akiita SACP, Muliro Jumanne Muliro. Jina lake ni Muliro Jumanne Muliro, sio Jumanne Muliro, Jumanne baba yake ni Muliro Jumanne Muliro. Amezungumza naye mambo mengi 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 sana. Hebu twende tukasikilize.
Michuano ya Chani imemalizika 2024, mashindano ambayo yamekuwa ni mazuri sana, wenyeji wakiwa ni nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Hakika kwa nchi yangu ya Tanzania nasema tumejivunia swala la amani. Tanzania imekuwa ikisifika kwenye swala la amani na amani imekwenda vizuri kwenye AFCON. Naamini hata na wewe mtazamaji kwenye hili utakuwa ukikubali. Hatujasikia zile vurugu vurugu za hapa na pale, licha ya kwamba tulikuwa na mataifa mbalimbali ambayo yalikuwepo hapa, kila mtu kwa nafasi yake ambayo ilimfanya kufika hapa kwa ajili ya mashindano ya Chani. Unapoisikia amani ya Tanzania usifikiri na kuja hivi hivi. Wapo watu wenye kusimamia amani hiyo, japo kwamba amani unatakiwa uanze nayo wewe mwenyewe, lakini kuna watu ambao hawalali usiku mchana, mvua pamoja na jua, wao wapo wanaipambania amani hii ambayo wote tunajivunia. Mashindano yamemalizika vizuri. Leo tukasema panda, wacha tutinge kwenye ofisi ya mkuu Kamanda Muliro. Leo atakwenda kutueleza sisi, mimi na wewe mtazamaji, ambacho tumekiona kilikuwa hivyo hivyo ama kulikuwa kuna utofauti. Mkuu,
Karibu.
asante sana. Kwangu nitangulize kwanza hongera, kama yapo tutayajua kupitia kwako.
Asante sana. Asante sana.
Naam,
Kama uliangalia vizuri ratiba ile ilianza tarehe rasmi tarehe 2 mwezi wa 8 mpaka 30.
ndio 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 pale, ndio mpaka 30, ndio
Yalianza 2 mwezi wa 8 Dar es Salaam, 30 mwezi wa 8 Nairobi.
Kenya, ndio kabisa Kenya, ndio
Kwa hiyo sisi ndio tulianza, wakamaliza Nairobi, Kenya. Kiusalama, pamoja na kwamba ile ilikuwa ni burudani, ule ulikuwa ni mtihani mwingine wa masuala ya kiusalama kwa Tanzania, ukishirikisha mataifa mbalimbali na ukanda huu wa Afrika.
hakika
Umejua kumekuwa na migogoro ya hapa na pale. Sasa wanatukusanyia watu wengi, lakini miongoni mwa vigezo vilivyokuwa vinafikiriwa na kutiliwa manani ni swala la kiusalama.
kwa pamoja hakika, ndo la kwanza kabisa,
Kwa hiyo kusema kweli, mashindano yale yalifanyika vizuri sana, na sisi jeshi la polisi zaidi wenyeji kanda maalum ya Dar es Salaam chini ya maelekezo mahususi ya masuala ya kiusalama ya mkuu wa jeshi la polisi nchini Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Wambura, swala lile tulichukuliwa kwa uzito mkubwa.
ndio
Maandalizi ya masuala ya kiusalama, sisi polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, lakini mamlaka zingine za kisheria zinahusiana na masuala ya kiusalama, tulifanya kila linalowezekana kuona kwamba usalama ulikuwa wa hali ya juu kwa kuzuia fursa yoyote ya vitendo vya kihalifu wakati wa mashindano yale. Kwa hiyo kazi ile tulianza kabla, wakati wanakuja sisi tulishafanya kazi kubwa, na baada ya wao kuondoka sisi tumeendelea na kazi ya kusimamia masuala ya kiusalama.
ni mara ya kwanza tunahodhi hapa Tanzania. Ilikuwaje
Kwanza tuliangalia kanuni za shirikisho la soka ulimwenguni, lakini lile la bara la Afrika.
ulimwenguni FIFA, CAF?
Wanayo department ya usalama ya security. Wanataka nini? Wanataka nini? Kwa hiyo yapo mambo ambayo tulikubaliana nayo na yapo mambo baadhi machache tulikuwa tuweze kukubaliana nayo kulingana na jiografia yetu, Mazingira yetu na mifumo yetu ya kiuchumi, ya kijamii.
Yes.
Kuna mambo tulikubaliana nao, kuna mambo hatukukubaliana nao, na tuliwapa sababu.
Kumbe. Naam.
Hiki tutafanya, hiki hatuwezi kufanya. Lakini malengo makubwa ilikuwa usalama lazima uimarike. Kwa hiyo tulishirikiana na mamlaka mbalimbali kuona kwamba michezo ile kuanzia airport timu zinapowasili, barabarani zinapokwenda kwenye hoteli walizopangiwa kufikia, kutoka hotelini kwenda kwenye viwanja vya mazoezi, kutoka viwanja vya mazoezi kuja hotelini, lakini kutoka hotelini kwenda kwenye uwanjani.
Zinapotua. Naam. Uwanjani.
Maeneo yote hayo yalihitaji usalama kwa timu, lakini pia wale maofisa wa timu zao kuona kwamba hakuna dosari yoyote inajitokeza.
Kabisa. Maofisa wa timu zao pamoja na kafu
Lakini pia pale uwanjani, ndani ya uwanja, kwenye mashabiki, nje ya uwanja, lakini kwenye sehemu ambapo vyombo hivi vya moto ambavyo vinapeleka mashabiki, kuona kwamba vinakuwa namna gani, vinakaa namna gani.
haswa.
Mifumo yote ile tuisimamia vizuri. Kwa hiyo timu zifike uwanjani, ziende mazoezi, lakini mashabiki pia waingie uwanjani kwa wakati na watoke, wasifike alafu wakakasirika kwamba wanachelewa kutoka, mechi inayofuata hawaji.
Kwa wakati. Kwa wakati. Yes. Tunarudi vipi?
Kwa hiyo yote hayo tuliatilia maanani na kuona kwamba kusema kweli lazima mashindano haya yafanyike kwa mafanikio makubwa, hasa kwenye kipengele cha usalama.
Sawa kabisa. Hakika haikuwa kazi ndogo, eh?
Kazi ilikuwa ni kubwa ya ziada. Kazi ya kwanza kupanga, kufikiri kisayansi katika mifumo ya kuzuia masuala ya kihalifu, kuzuia ile ni mikusanyiko. Lolote baya likitokea ni doa kwa nchi yetu.
Hakika.
Na unakumbuka watu walikuwa wanagombea kuwa fainali hizi zifanyike kwenye nchi zao.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa na mpambano wa mambo mengi ambayo sisi watu ambao tunashughulika na masuala ya usalama tulikuwa tunafikiria na kuona kwamba hakuna dosari inatokea kwenye mashindano haya.
Inatokea. Kamanda Muliro, shirikisho la soka ulimwenguni kwa maana ya FIFA, wao wamekuwa na miongozo yao ya kiusalama, na miongozo hii imekuwa ikitolewa, ikigawanywa katika maeneo mbalimbali. Kwenu ninyi nafikiri haliwezi kutoka moja kwa moja FIFA, itakuja labda CAF pamoja na kuja TFF. Mmekuwa mkishirikishwa kwa kiasi gani katika swala hili la usalama?
Huwa wana advance team zao kabla ya mashindano. Kuna timu zinazoshughulika na masuala ya usalama, security officers kwa mfano wa CAF wanakuja wanaangalia viwanja vikoje, mashabiki watakaa vipi, nje ya uwanja kukoje, kama kukitokea fujo udhibiti unaweza kuwaje, kama kukitokea hatari yoyote labda moto, nini kinaweza kikafanyika.
Officers.
Kwa hiyo zile timu mnakaa nazo, mnashirikiana, wanatoa ushauri wao kwenye mifumo ya soka, viwanja vinatakiwa viweje, watu wanakaa umbali gani kabla ya kuingia, wakitaka kuingia mifumo ya kuingia ikoje, tiketi zikatwe lini, ili wao wanajua uwezo wa uwanja ule kama umeendana na tiketi zilizokatwa. Kwa hiyo vyote hivyo wanavifikiria sana, na wakati mwingine wanaangalia barabara zinazokwenda maeneo ya uwanjani, wanashauri labda barabara hii ifungwe, barabara hii isifungwe, na wanatoa sababu.
Kuwatoa eneo husika kuwapeleka uwanjani. Okay.
Kwa hiyo mnakaa mnajadiliana kwamba hiki kinawezekana, hiki hakiwezekani kwa sababu 1, 2, 3, 4, kwa sababu sisi ndio wenyeji wa maeneo ambayo usalama unatakiwa uimarishwe.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tunashirikiana.
Ni maeneo gani zaidi huwa mnahusika katika swala zima la usalama? Sababu pale kwenye pichi mara nyingi huwa tunaona wanakwenda wale steward.
Unajua huu mchezo ni burudani, na zaidi hawataki FIFA ionekane kama ni mchezo ambao unakaribisha aina yoyote ya vita au ugomvi, tension iwe kubwa.
Ndio. Okay.
Ndio maana unaona technically Stewards ambao wana mafunzo ya madogo ya kati ya masuala ya usalama wanakuwa pale kwenye eneo la uwanjani, lakini polisi wenye kazi yao maalum wanakuwa wapo pia, wanakuwa wapo kabisa kwa kiwango kikubwa katika maeneo ambayo yanakuwa yamepangwa ya wao kuwepo.
Ndio.
Lengo kubwa ni kutoonyesha kwamba ni mchezo ambao unaandaa ugomvi. Kwa hiyo polisi wanatakiwa wasionekane sana, japokuwa wapo wengi. Japokuwa wapo wengi. Kwa hiyo hiyo ni mifumo tu ya jinsi ya uendeshaji wa mchezo huu wa soka kwa FIFA.
Utofauti gani wa kiusalama katika hizi mechi za ligi kuu pamoja na hii michuano ya CHAN 2024?
Au tofauti ulikuwepo. Kwa mfano ukiangalia pale nje unaona kulikuwa kuna balconies zimewekwa kwa umbali mkubwa kabisa, huusogelei uwanja, unakuwa mbali kabisa kwenye ligi kama uhusiki basi yani usogelei kabisa.
Kama uhusiki
Ukishakuwa mkubwa manake una kadi, ukishakuwa huna ile kadi umeshakuwa mdogo.
usilazimishe na watu yes, wahusika.
Usigombane na watu kwenye mageti pale. Usigombane. Kwa nini kwenye mashindano haya watu hawakugombana na watu?
Wakati kuna maisha baada ya hayo mashindano
Kwenye mashindano haya yametufundisha mambo makubwa, kwa sababu huna kadi wewe huwezi kusema mimi ni mheshimiwa meya, rafiki yangu Kumbi la Moto, kwamba mimi ni meya wa jiji la Dar es Salaam Kumbi la Moto.
hauingii. Hakuna hiyo.
Hawakujui.
Na wataki kukujua.
Wewe kama ni mwanasoka unayependa soka, umelipa tiketi, umena kadi yako, unaingia. Ni mfano huo kwa rafiki yangu Kumbi la Moto. Kwa hiyo kuna mambo mazuri. Sasa ligi inayokuja tunatarajia, na sisi tumejipanga kwa sababu tumejifunza kule, tutafanya yale tuliyoyaona mazuri ya kule CHAN tutatekeleza.
Ndio. Ndio.
Askari wetu wamejifunza mambo mengi mazuri, ustaarabu wa hali ya juu, utulivu, hakuna heka heka, hakuna mbwa anakimbizana na mtu kulia au kushoto, mashariki au magharibi.
Mtayaendeleza.
Maanake kama ni mashabiki ni wale wale wa Manzese, ni mashabiki wale wale wa Mbagala, ni mashabiki wale wale wa Kitunda ambao walikuwa wastaarabu.
Ndio wale wale. Kwa upande wa mashabiki walikuwa ni wale wale mkuu. Yes.
Kwa nini kwenye ligi yetu wale wale wa Kitunda, wa Mwanagati, wa Msongola, wa Kivule wanabadilika? Kwenye CHAN wanakuwa hivi, alafu kwenye ligi yetu wanakuwa hivi, na uwanja ni huo huo.
Ni huo huo. Hakuna mabadiliko ya chochote.
Sasa hakuna mabadiliko. Sasa mimi nimekuwa nafikiria sana, nikasema no, tuache mazoea.
Tuache mazoea. Tufanye professional.
Tuache mazoea, turudi kwenye kazi. Wapo viongozi wakubwa nawapenda sana, wakienda hawana purukushani hizo, hawana purukushani hizo.
Hakika. Wanafuata sheria na kanuni.
Anakwenda anakaa, anaangalia soka yake vizuri na nini na nini, unaenda unamwambia, unamnyanyua, njoo ukae huko, anasema hapana, mimi nimekuja kwenye soka.
Yeah?
Wastaarabu wapo viongozi wakubwa wastaarabu kabisa, njoo huku, anasema hapana, mimi nimekuja, nimekata tiketi yangu, nimekuja kwenye soka, kwenye burudani.
Safi sana. Kwenye burudani. Sa?
Kwa hiyo hivyo hivyo tulivyofanya kwenye CHAN tufanye huku.
Tuendeleze kwenye NBC.
Huo ndio ushauri wangu. Sio siku ya mechi ndio unakuja kukata tiketi.
Yes.
Watu wanakata tiketi kabla kabisa ya siku nyingi kwa mifumo ya kielektroniki. Ile mifumo ni mizuri sana, lakini inawapunguzia sisi kazi, kuliko watu wanakuja wanaanza kutafuta tiketi uwanjani.
Inawapunguzia ninyi kitu.
Ile inaleta kidogo zogo. Lakini pili, watu ambao walikuwa hawana zile kadi za magari za kuingia uwanjani walikuwa waingize magari.
Hakuna mambo ya kusema hili ni gari la Kamanda Muliro bwana.
Na kwa mifumo ile ni kwamba ile kadi ndio inakuruhusu kuingia, sio wewe.
Sawa sawa. Sio kufanya kazi kwa mazoea.
Ilikuwa haiangalii wewe ni nani, kilichokuwa kinaangaliwa ni kadi ya gari.
Unayo?
Kwa hiyo kama magari yaliyopangwa kuingia uwanjani ni 80, yaliingia 80, na yale ya viongozi maalum pia yalikuwa na kadi zao. Kwa hiyo hauna kadi unakuja kama shabiki. Unakuja kama shabiki. Lakini pia hauna kadi, pale pale jukwaa kuu lilikuwa na watu ambao wana kadi zao pale.
Ndio.
Kadi zao pale.
Kwa maana ya VVIP.
Hauna kadi, yani hautambuliki na hautakuwa na pa kukaa, kwa sababu Palikuwa pamepangwa kabisa kwa namna ambayo ile kadi yako au tiketi yako inakuelekeza wewe kwenda pale.
Inakuhusu kwenda pale.
Kwa hiyo ulikuwa huwezi kukaa eti kwa sababu wewe ni Muliro, ni kamanda kanda maalum. No, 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 huna nafasi. Wewe kama unakaa pale ni pale.
Ni pale. Protocol zimefuatwa.
Pale ndio pako, na pale unapopataka ambapo sio pako wewe huendi pale. Kwa hiyo ilitufundisha pia ustaarabu fulani wa watu kutofautisha mamlaka yako binafsi na kwenda kama shabiki kwenye uwanja. Lakini kwa wale viongozi ambao wako rasmi, viongozi kabisa walipewa nafasi zao, lakini wale wengine kama kina Muliro, unaenda huendi kama kazini, basi unakuwa kama shabiki unatulia.
Unaangalia burudani.
Ni mafunzo mengine ambayo tumeyapata.
Mtazamaji, umesikia ni Kamanda Muliro, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, akiri kwamba kuna vitu vingi sana. Because hata sisi mnapoona tunaripoti tunatoka kule Morocco, sisi tuko Nigeria. Sisi tukienda kule tunapata exposure kama yeye mwenyewe ambavyo anakuambia hawakutoka bure. Kwa hiyo tunaendelea kuomba tena CHAN kwa maana ya AFCON 2027, basi tuendelee kukazia hapo hapo na amani yetu ambayo tumekuwa nayo, basi mashindano haya yaweze kufanyika katika nchi yetu. Mambo mengi mazuri tutaendelea kuyapata katika nchi yetu. Hatukuona matukio makubwa yoyote ambayo yamejitokeza ya kuvunja sheria. Je, ni polisi walifanya kazi yao vizuri ama ni mashabiki walikuwa na utulivu?
Vyote vilikutana.
Vilishirikiana. Sawa kabisa.
Unajua unaweza mhalifu akawepo.
Yes.
Mhalifu akawepo na nia ya kufanya uhalifu ikawepo, lakini ukabanwa kutofanya uhalifu.
Ukaondoka na uhalifu wako, nyuma fursa.
Ukanyimwa fursa. Kwa hiyo ukawa ni mhalifu, ukatoka kama mhalifu, ukawa kufanya tukio.
Sawa sawa.
Ndio maana nimesema vyote vilishirikiana.
Vilishirikiana. Yes.
Sisi tulikuwepo na kundi lile ni kubwa.
Kwenye eneo kama ile hawezi kukosa, huo ni ukweli.
Sisi tulikuwepo na tulijua watu wanaweza wakawepo. Kwa hiyo mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu ilikuwa ni imara zaidi kwa kushirikisha kamisheni mbalimbali za masuala ya kiuchunguzi, lakini idara mbalimbali na mamlaka mbalimbali zingine za dola. Tulifanya kazi kwa pamoja, na kwa hali hiyo mashindano kusema kweli yalikwenda vizuri na hatukupata dosari katika rekodi. Wale top officials wa masuala ya kiusalama wa CAF wamejua Tanzania ni nini.
Ndio. Wameridhishwa.
Lakini kama uliwafuatilia sana, hata mkuu wao wa usalama wa CAF
Ndio. Wakafu.
alikiri, alishangaa mifumo yetu tunavyoisimamia, alishangaa punctuality, yani uharaka na wepesi wa kuwa kwenye maeneo ambayo tunapaswa kuwa katika masuala ya kiusalama.
Mlio nao.
Alishangaa vifaa tunavyovitumia.
Wow.
Kama wewe mwenyewe umeona, wanashangaa yale magari, nadhani unayajua magari, anasema haya ni polisi au ni ya nini?
Ndio.
Anauliza kwa sababu ameshatembea nchi mbalimbali, ameshaenda kwenye nchi mbalimbali kwenye mashindano mbalimbali.
Of course. Mbalimbali ya Chani na AFCON.
Amekwenda nchi mbalimbali za magharibi, za kaskazini, zilikuwa wenyeji zaidi ya mashindano hayo. Lakini hata kwenye mashindano kabla watu hawaja qualify alikuwa anakwenda, anaona, analinganisha. Kusema kweli wamekiri na wameandika barua ya kushukuru, a letter of appreciation.
Appreciation yetu.
Wameeleza kwa wazi na kwenye vikao wamesema wazi kwamba kusema kweli polisi ya Tanzania pamoja na vyombo vingine vya dola wana mifumo mizuri ya masuala ya kiusalama. Kwa hiyo hicho nacho lazima tukubali. Unajua, anasema nobody can be a tourist to his homeland. Watu hawa, yani umezaliwa Serengeti alafu uwe mtalii Serengeti. Umezaliwa unamwona tembo, unamwona swala. Kwa hiyo yani wewe unaweza kuwa huwezi kuwa mtalii pale kwa sababu yale unayaona.
Hakuna utalii wote utakaouona. Hakika. Kila siku nayo.
Na sisi watu wa hapa kwa sababu wanatuona kila siku, wanatuona wa kawaida.
Sasa wamekuja
Wanatuona wa kawaida kwa sababu wanatuona kila siku, tunapita, tunafanya hiki, tunafanya hiki, tunafanya kile.
mpo.
Wao wanatuona ni wa kawaida tu.
Lakini hao waliokuja kwenye CAF
Wenye mashindano yao
waingie watu wenye mashindano yao, department ya usalama
imekubali.
wamekiri kwamba Tanzania wanayo mifumo mizuri ya masuala ya kiusalama kwenye michezo hii ya soka, kwa sababu wao walikuwa wanaangalia masuala ya soka, wamekiri. Sasa kama watu watakubali, kama wakatai, wale ndio wameenda maeneo mbalimbali, wamekubali.
Ndio, yes. Na kama yasinge kuwepo wasingeruhusu pia mashindano hayo kufanyika.
Ni moja ya kigezo muhimu walikuwa wanafuatilia sana, wamefuatilia sana, wamefuatilia sana.
Na ndio cha kwanza mkuu, amani haipo, kila kitu hakipo. Amani imekuwepo na hakika tumepongezwa sana. Hili ni jambo la kuishukuru nchi yetu, lakini na kuwashukuru sana wale ambao wameendelea kusimamia kuhakikisha vyombo vya dola na usalama, kuhakikisha mambo kweli yanakwenda vizuri. Hili limetufundisha nini?
Kwanza tujifunze kuipenda timu yetu ya taifa. Timu ya taifa ndio brand yetu sisi. Watu waipende timu ya taifa, waipende timu ya taifa, waipende timu ya taifa.
Kabisa, naungana na wewe.
Unaona timu za taifa kwa mfano za Morocco, Madagascar, zimetufundisha vitu, zimetufundisha mambo makubwa. Ni timu zenye uwezo. Morocco walifungwa Kenya, lakini
Morocco haikuwakatisha tamaa.
hawakukatisha tamaa. Madagascar walifungwa, lakini umeona ndio wameingia fainali.
Na Tanzania wenyewe tuliofunga
Kwa hiyo tujifunze tukiwa tunalenga jambo fulani. Kwa kweli tuwe na mifumo ya ufuatiliaji uimara wa kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanikiwa. Tumejifunza pia Watanzania wanapenda michezo, hasa mchezo wa soka. Kwa hiyo huo pia ni mtaji wa kuweza kufanya watu wawe kwenye burudani na watoke kwenye matukio ya kihalifu. Kama watu wanapenda soka, ina maana burudani yale masaa mawili au dakika 90 ambazo tuseme kwa mfano ule uwanja unaweza kuchukua watu
60,000.
60,000.
Ndio
Kama unaweza kuchukua watu 60,000 au watu 60,000 wakikaa saa moja eneo moja, ni lazima kuna masuala fulani ya kihalifu utakuwa umeyazuia. Kwa hiyo michezo ni kitu kizuri sana, hata kwenye sekta ya masuala ya kiusalama.
kabisa, ndio
Kama watu wanashiriki michezo, kuna makundi unayapunguza kuwa katika maeneo ya kihalifu. Watu wajengeke kwenye tabia ya kukata tiketi mapema zaidi, sio kukata tiketi siku ya mchezo. Lakini tiketi za kielektroniki ni kitu muhimu sana, kama wanavyofanya mamlaka za mapato Tanzania.
TRA
Hiyo ndipo dunia ilipo.
ilipo.
Sasa tutoke kule ambako tunang'ang'ania. Inapokuja swala la kwamba mifumo hiyo ifanye kazi, watu wanaweka vikwazo mbalimbali, vikwazo, lakini nafikiri hivyo vikwazo ni kwa maslahi.
Itasaidia sana.
Lazima tukubali twende kwenye mifumo, twende kwenye mifumo. Ni ushauri wangu kwamba mifumo ile itasaidia, itaondoa misongamano, lakini mambo yataenda vizuri. Hata likitokea tatizo, ni rahisi sana kujua watu gani wamepata madhara, watu gani hawajapata madhara. Lakini mambo ya kienyeji yenyeji sio nzuri, hata kwenye upande wa security.
Inaturudisha nyuma
Kienyeji kienyeji unaweza ukajua watu wako milioni 40, wako 40,000, kumbe watu wako 60,000, 20 wamepita kiujanja ujanja na tiketi za ujanja ujanja. Kwa hiyo hilo nalo nadhani ni zuri kama mashindano haya yamevyotufundisha kwamba lazima ukate tiketi kwa mfumo.
kwa mfumo.
Sasa nyie Tanzania si mnajifanya mifumo inakataa, itakubali tu.
Ndio itakubali. Mbona ya Chani imekubali?
Bwana imekubali.
Kwa nini ya ligi kuu inakataa?
Kwa nini ikija Simba na Yanga mifumo inakataa? Kwa nini Chani imekubali?
Kwa nini Chani imekubali? Mkuu, kwa kweli umezungumza jambo hapo hapo. Ni swala lilishapita, lakini ndio vitu kama hivi hivi ambavyo unavizungumza kwamba kwa nini wakija magiant hawa vitu vinashindikana. Ndio lilishapita, lakini lile ambalo lilitokea la Simba na Yanga kutocheza ile mechi, hakika nchi ilisimama kidogo kwa mambo ya unajua ukubwa wa hizi timu, ina mashabiki kote. Kwenu ninyi hili liliwafundisha nini na ni nini ujumbe wenu kwenye vilabu hivi swala kama haya kutojirudia?
Sasa lile naongea kama mimi binafsi, siongelei polisi kama taasisi.
Ndio. Polisi, yes.
Mimi lilinisikitisha sana.
Ndio.
Jambo lile ni miongoni mwa vitu ambavyo vilinisikitisha sana. Sikufurahishwa kabisa na lile jambo lililotokea, kwamba tutacheza hatuchezi, tutacheza hatuchezi.
Hatuchezi.
Na kusema kweli, namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliweza kuliweka sawa.
Hakika. Aliamua kuingilia kati na mambo yakaenda vizuri.
Katika mambo yaliyonisikitisha mimi binafsi ni jambo lile,
Halikuwa zuri.
Na kusema kweli, nashauri watu wawe wafanye kazi kwa kustiki kwenye sheria, kwenye kanuni.
Hakika.
Tufanye mambo yenye public interest, tusiyafanyie mzaha. Tusiyafanyie mzaha kabisa.
Yanaweza kuvunja hata amani
Mnatupa kazi sisi
kama jeshi la polisi
kazi ya ziada. Watu washughulike na mambo kwa kufuata sheria, kufuata kanuni.
ambaye kuwa na sababu.
Fuata sheria, fuata kanuni.
Fuata kanuni.
Na pia nashauri uendeshaji hivyo hivyo kwenye kila idara. Watu wafuate sheria, wafuate kanuni. Tusiende kwa hisia katika utekelezaji wa mambo ambayo umma una maslahi nayo.
Kabisa.
Unajua, unapozungumzia soka Tanzania ni kitu kingine kikubwa ambacho kinabeba watu.
Kabisa, kabisa.
Soka inaunganisha itikadi zote. Inapokuja swala la soka, fuatilia, utamkuta CCM yuko na Chadema, yuko na Chauma, yuko na pamoja, kwa sababu wako wote huko,
Wamekaa meza moja, wanaongea lugha moja. Sababu kuna kuleta furaha na amani.
wote wako kule, wanaongea, wako marafiki, wanasema, wanafanya nini, lugha moja.
Lugha moja. Wakishatoka kwenye michezo, kila mtu anabaki kwenye chama chake.
Wakitoka pale ni mambo mengine, lakini ikija soka unawakuta pale wote, wakubwa na wadogo,
Wanakuwa kitu kimoja
wanakuwa kitu kimoja. Wa timu X wanakutana timu X, wa timu Y wanakutana timu Y, wale wale ambao ni mahasimu wanaongea, wanacheka, wanafanya, na wanaweza hawasikutane sehemu nyingine yoyote, na wakikutana sehemu nyingine ni skendo, lakini wakikutana kwenye soka sio issue.
na timu Y. Wanaongea lugha moja tena mpaka watakapokuja
Lakini chama X na Y, mtu X na mtu Y wakikutana labda hoteli fulani, na mashabiki wao, wapenzi wao wakajua wamekutana, hiyo ni skendo, ni skendo, sio vita, ni skendo, ni issue kwa siasa ambazo naziona ni za Tanzania, kwamba mwanachama wa chama X amekutana na chama Y kwenye hoteli fulani, wanaweza kumuita msaliti, wanaweza kumuita msaliti, wanaweza kumuita msaliti, lakini wale wakikutana uwanjani, na wakati mwingine wanaambiana mambo yao pale pale, kwamba hiki bana sio sawa, hiki ni sawa, hiki sio sawa.
burudani. Ni vita kabisa. Takutana. Umeenda kufanya nini? Ya 2027 AFCON insha Allah iko hapa tena katika ardhi hii. Haijalishi utakuwa bado upo hapo hapo kwenye hii mikoba au uko juu zaidi, lakini je, mwendelezo wake
Tujiandae mapema zaidi na tuongeze jitihada katika maandalizi. Unajua haya mashindano uwezo ndio unaamua.
kabisa
Uwezo ndio unaoamua.
ndio unaoamua
Huna uwezo hata nikikuahidi nini navyofikiri mimi,
kabisa.
mimi navyofikiri mimi kwamba uwezo unaamua na uwezo ni maandalizi yako.
Iko sahihi. Ni maandalizi.
Sasa madam tunajua kwamba 27 kuna jambo letu lingine, watu waanze.
Kuna AFCON mapema sasa
Najua wameshaanza, wana programu nzuri, sasa isimamiwe ili tukifika tuwe na uhakika.
vizuri, tusiwe na pressure. Mkuu, mimi ni kushukuru sana, na tumejifunza mengi na tumeyasikia mengi yalivyokuwa ndani ya chani kwa maana ya usalama, lakini na kuhitimisha kwamba nini kifanyike sasa ambapo tunaelekea kwenye michuano mikubwa ya AFCON. Tukupongeze sana wewe kwa sababu yote haya yalikuwa chini yako kuhakikisha kwamba na taifa. Nilikuwa naona kila mechi unakwenda, watu wanasema hey, ukimwona Kamanda Muliro na miwani yake fulani hivi akiipiga ile akafanya hivi anapiga hivi huwa unaona mbali ile miwani eh? Ile ya kiofisi
Ile ni miwani ya kiofisi. Watu wanafikiri naipenda sana. Ile ni miwani ya kiofisi, miwani ya kazi, miwani ya kazi, miwani ya kazi ile.
ya kazi.
Na nikisema miwani ya kazi nadhani unanielewa.
Nakuelewa vizuri na naamini mtazamaji tuishie hapo kwenye hiyo kodi. Ukipiga ile wewe usimame tu hivi. Ile ukipiga unaenda taratibu, yani kama ile una zoom in una zoom out. Ukiona hivyo afu ukiona umetulia ile, basi unajua umeshajiridhisha. Na leo wametoa kodi kwamba ni miwani ya kazi. Tushikilie hapo. Kuhusu sikushukuru sana, na wakati mwingine sisi tutakuja kuendelea kupata mambo mengi ya exclusive ndani ya Viwanjani.
Asante sana. Asante
Shukrani sana. Alikuwa ni Kamanda Jumanne Muliro, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, akitueleza mambo mengi ya kiusalama ilivyokuwa ndani ya CHAN 2024 na ni jinsi gani tutafanya kuelekea kule kwenye 20 kwa maana na 7 kwenye mashindano ya AFCON. Amani ya Tanzania endelea kuilinda wewe na si kuitegemea tu kwa maana ya watu wa usalama. Beautiful Kanyigo, Rosemary Timzo Karugira, endelea kusalia hapo, mambo ya Viwanjani bado yanaendelea.
Shukrani sana Timzo Karugira, tumepata vizuri. Huyo ni Rosemary Timzo wa Karugira, Beautiful wa Kanyigo. Alikuwa na kamanda wa kanda maalum wa Dar es Salaam, chuo chake ndo kinaandikwa hivyo SACP. Sasa kuna mtu akawa ananicheki hapa wakati kamanda yuko hewani, akaniambia hiyo SACP ni nini? Nikamwambia SACP ni Senior Assistant Commissioner of Police. Akaniambia ndio nini? Ikabidi nimueleze kwa Kiswahili. Ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi, ndio kwa Kiswahili inatamkwa namna hiyo. Najua kamanda Muliro Jumanne Muliro ulikuwa ofisini unacheki, nimekusaidia kuwafafanulia wananchi wako cheo chako. Kwa Kiingereza atamke Kiingereza, kwa Kiswahili atamke Kiswahili. Anatumia shortcut kama mimi kusema SACP pia naye atumie hivyo hivyo, lakini imeeleweka.